Usiaibike kuita Mungu ya kwamba ni baba yako,
Don't be afraid to ask God to bless you.
na usiogope kuambia Mungu akubariki.
But if you want God to bless you, I taught you the other time,
Na ukihitaji Mungu akubariki, niliwafundisha wakati ule mwingine,
don't envy anyone in your life.
usimchukie mtu mwingine yoyote,
Don't envy anyone in your life.
usimchukie mtu mwingine yoyote kwa maisha yako.
Thank God for them
Shukuru Mungu kwa sababu yao, na ushukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako, na utaenda mbali.
and thank God for your life. You will go very far. But when you are thinking of another person,
Wakati unafikiria kuhusu mtu mwingine, vile wanaendelea
how they are doing, and how you are backbiting them,
na vile wewe unawafikia na vile umewakasirikia, hata ukiomba,
and how you are angry about them, even when you pray, nobody, even the angels will complain, you cannot bless you because you still have a problem.
hata malaika watanung'unikia wewe kwa sababu hawezi kukubariki,
Because you want to have what you have so that you can be proud.
kwa sababu unataka kuwa na kile ambacho wako nacho ndio ujivune nayo.
But God doesn't want that.
Na Mungu hataki hayo.
He wants you to have your rightful share
Mungu anataka tu ubarikiwe na yako kutoka kwake,
so that you can serve Him better.
na ili umtumikie vile ambavyo inatakikana, na utumikie wengine vizuri, si kuwaharibu.
And you serve others better. Not to destroy them. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So today, as we are going to ask God to bless us,
Vile ambavyo leo tunaenda kuuliza Mungu atubariki, unaweza fanya mambo mawili.
you can do two things. You can come and thank God for what He has done for you.
Unaweza kuja tu shukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea.
And at the same time, petition God for